Kapotela. Na mchezaji wa timu ya Ruvu Shooting FC Abdurahmani Musa amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania mwezi Aprili kwa msimu wa 2016-2017. Abdurahmani alishinda wachezaji Jafar Salum wa Mtibwa FC na Zahoro Pazi wa Mbeya City katika mwezi wa Aprili kutokana na kuwa mchezaji bora katika mechi hiyo. Katika mwezi wa Aprili kulikuwa na raundi tatu za timu ya Ruvu Shooting ilicheza michezo miwili ambapo Abdurahmani alicheza dakika zote 180 na kufunga magoli 4 kati ya matano yaliyofungwa na timu yake na hivyo kufanya timu yake kufikia nafasi ya 9 kutoka nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi ya Vodacom. Abdurahman alifunga magoli matatu katika mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Majimaji uliofanyika katika uwanja wa Mabatini Mlandizi na kushinda tuzo hiyo. Abdurahmani Musa anazawadiwa kitita cha shilingi milioni 1 kutoka kwa wadhamini wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Nyota huyo ameibuka kinara wa mwezi wa 4 baada ya kufunga mabao manne katika mechi tatu mfululizo pamoja na kuwashinda wachezaji waliokuwa wakishindana naye Zahiri Pazi wa Mbeya City na Jafari Salumu wa Mtibwa Sugar. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas anadhibitisha hilo.
Ina maana alicheza dakika 180 na mara baada ya kucheza dakika hizo katika timu yake katika hizo mechi mbili, katika hizo mechi tatu timu yake ilipata mabao matano. Lakini katika mabao matano Abdurahmani Musa akafunga mabao manne yakiwemo matatu alipocheza na Majimaji kwenye uwanja wa Mabatini kule Mlandizi. Na katika nafasi hiyo alishindana na Jafari Salum, alikadhalika Zahoro Pazi wa Mbeya City. Hao ndio waliwashinda kwa msimu, kwa kipindi cha mwezi wa 4 kuweza kupata nafasi hii.
Namni.